Habari za wakati huu mtazamaji wa Nahodha Media TV, nikukaribishe vyema katika kipindi cha magazeti ambapo leo ni tarehe 10 mwezi wa Oktoba 2025. Kipindi hewani ni magazeti, ambapo kwa siku ya leo tutaenda kuangazia habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya magazeti haya. Nikukaribishe na usisahau kusubscribe, kulike pamoja, kucomment na kushare. Magazeti ya leo ambayo tutaenda kuangazia kwa upande wa habari mbalimbali, habari za kimataifa, kitaifa, burudani na michezo, ambapo tutaenda kuangazia gazeti la Sauti ya Imara, Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pia tutaenda kuangazia gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, pamoja na gazeti la Mwelekeo ambapo habari kwa kina. Lakini pia usisahau tutaenda kuangazia kwa upande wa gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lakini pia na gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini pia tutaenda kuangazia kwa upande wa michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Moja kwa moja tukianza na gazeti letu leo hii, ambapo tutaanza na gazeti la Sauti Imara, habari kuu ikimuonyesha Mama Samia pamoja na Jackson Kangoye arejea CCM, Samia Wasira wamshukuru, ambayo habari hiyo ikielezwa katika ukurasa wa 8. Dr. Samia ahidi neema zaidi Mara, lakini pia ujenzi wa mgodi wa madini ya Kinye wazinduliwa Moro. Lakini app ya Tanago yazinduliwa kupaisha maendeleo sekta za utalii uhifadhi nchini, habari ukurasa wa 4. Lakini Uganda yachapa Botswana kufuzu kombe la dunia 2026, habari ukurasa wa 8. Lakini tukiachana na gazeti hilo, ni kamati gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu ikimuonyesha mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan akiwapungia wananchi wa wilaya ya Bunda mkoani Mara waliohudhuria mkutano wa hadhara wa kampeni wa mgombea huyo siku ya jana. Hiyo ni habari picha. Lakini pia Samia siendi kujifunzu na ujua vizuri uongozi, asema awataka nguvu kwenye huduma za mama na mtoto, asisitiza ujenzi wa barabara kuendelea kila kona nchini, ahidi mengine atakayoyafanya. Ukurasa wa 4 habari kamili. Lakini pia mgombea wa urais ACT Zanzibar washa moto wa hamasa, ukurasa wa 4. Hukumu ya ng'ombe wa Kipimilo Oktoba 16, habari ndani ya ukurasa wa 3. Wasira awaonya wanaotumia mitandao kuleta chokochoko. Lakini CCM kutekeleza miradi mitano Rufiji ikishika dola, ukurasa wa 2. Wakulima 62,000 wanufaika mafunzo kilimo cha mboga, ukurasa wa 4. Vikosi vya kulinda amani na Umoja wa Mataifa kupunguzwa, habari ukurasa wa 19. Simba Queens JKT Queens kucheza fainali ya ngao ya jamii, habari ukurasa wa 24. Tukiachana na gazeti hilo, ni kamati gazeti la Raia Mzalendo, Mzalendo ukweli na uwazi. Tanzania yaongoza ukuzaji utalii endelevu, ukurasa wa 3 habari kamili. Waziri Lukuvi aipongeza sekondari ya Medela, habari ukurasa wa 3. Lakini TADB kimbilio la wakulima kuongeza uzalishaji. Serikali yajivunia ukuaji wake wa haraka kwa benki kubwa, lakini pia utendaji wake mzuri wachochea mageuzi ya kilimo, habari ukurasa wa 2. Mdhibiti ubora aridhishwa na vipaji shule ya msingi Hazina ya Magomeni, habari ukurasa wa 2. Gazeti la Mwelekeo habari kwa kina, ambapo habari kuu ikimuonesha Rais Samia, lakini pia yaandika Samia msijaribu, awaambia wananchi wasidanganyike, CCM ndio kila kitu, habari ukurasa wa 3. Lakini Lissu apambana kukwepa kitanzi, aiomba mahakama imruhusu ambane shahidi hadi usiku, habari ukurasa wa 2. Israel Palestina kusitisha vita, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mwelekeo habari kwa kina. Lakini kuna maisha baada ya uchaguzi, tusiumizane, habari Ukurasa wa 5. Hadi watu wafanye vurugu ndipo wasikilizwe. Ni nini kunani? Kamata gazeti la Mwelekeo, habari kwa kina ndani ya ukurasa wa 12 utaipata habari hiyo. Lakini msako wa Polepole wahamia kotini, habari ukurasa wa 3. Gazeti la Mwanahabari laandika Dr. Samia siendi kujaribu, nina uzoefu wa kuongoza. Asema anapoomba ridhaa kuongoza Tanzania halengi kwenda kujifunza kwa ana uzoefu wa muda mrefu. Lakini Wasira awatahadharisha wanaotumia mitandao kuleta chokochoko, habari ukurasa wa 4. Lakini pia RC Chalamila azindua program ya wa Connect umeme pika kwa umeme. Kongamano la PPP dira 2050 la Ndirima Iringa. Hiyo ni habari ndani wa pili wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Chadema yalia wimbi la utekaji kuzidi Tanzania. Yaitaka serikali kuchukua hatua haraka, yabainisha watu 15 wametoweka ndani ya siku 9, yatoa tahadhari. Habari ukurasa wa 6. Dr. Samia, uongozi wa nchi sio majaribio, habari ukurasa wa 7. Lakini pia uwekezaji wa serikali wafikia shilingi 92.3 trilioni. THRDC yalaani utekaji wa Polepole. Rais Samia aombwa kuingilia kati. Lakini pia gazeti hili Tanzania Yetu limeandika NLD kuwatumia viongozi wa kiroho, habari ukurasa wa 3. Atlas Marathon 2025 kufanyika Nyerere Day. ACT Wazalendo yakabidhi magari kufuatilia uchaguzi, habari ukurasa wa 3. Zanzibar Leo kuandika Dr. Mwinyi tutaongoza fursa kwa vijana, uongozi hautolewi kwa majaribio Dr. Samia. Lakini Hemedi kujitwika changamoto za vijana, habari ukurasa wa 2. Mkoani wampongeza Dr. Mwinyi utekelezaji wa ahadi, ukurasa wa 3. Italia akaribisha mpango wa kulinda amani Gaza, habari ukurasa wa 9. Wageni waingia nchini kuanzia Januari Septemba, habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Kwa upande wa gazeti la Wamachinga laandika Samia wa Tanzania msifanye majaribio, asema yeye haendi kujaribu ila ana uzoefu wa kuongoza, lakini aeleza uongozi wa nchi hauchaguliwi kwa majaribio, asisitiza CCM pekee ndio inoleta mafanikio kwa taifa. Habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini pia laandika Wasira atahadharisha chokochoko kupitia mitandao, habari ukurasa wa 4. TADB iliyogeuka kuwa injini ya mageuzi sekta ya kilimo. Ni mvutano waibuka wa mawakili wa serikali na wa Polepole. Senyamule aagiza ujenzi shule jumuishi Bahi ukamilike kwa wakati. Ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge la malizika hivyo. Gazeti la Mwananchi Huru laandika TADB ya injini ya mageuzi sekta ya kilimo yaleta tabasamu kwa vijana sekta ya kilimo nchini, wananchi wafurahishwa na utendaji kazi wa benki hiyo. Habari ukurasa wa 2. Lakini mdhibiti ubora aimwagia sifa shule ya msingi Hazina ya Magomeni, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti ya Mwananchi Huru. Lakini UNICEF na Canada waibeba Sikonge kielimu. Nyalando aeleza mambo makubwa yaliyofanywa na Rais Samia. Kaka na dada watupwa jela miaka 30 kwa kuonana na kuuza Simiyu. Ni habari ndani ya gazeti la Mwananchi Huru. Kwa habari kamili basi pata gazeti lako hilo. Na mtazamaji na msikilizaji wa Nahodha Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ni kuhabarishe kwa upande wa michezo kunani, lakini pia bila kusahau kuandika comment yako hapo chini kwa upande wa magazeti ya leo. Na nianze kukamata gazeti la michezo kwa upande wa Mwelekeo. Laandika Stars ilivyopata kipigo kwa Zambia, lakini Simba Queens Yatinga fainali ngao ya jamii. Ni gazeti la Mwelekeo, taarifa za kina kwa upande wa michezo. Pia ni kamati gazeti la Taifa Tanzania kwa upande wa michezo laandika kocha Morocco alia kukosa mshambuliaji bora dhidi ya Zambia, lakini JKT Queens yaichapa Yanga Princess 6-5 sasa kucheza fainali ngao ya jamii dhidi ya Simba Queens. Lakini mabondia kuhakikishiwa knockout ya mama milioni 10 ipo leo. Ni gazeti la Taifa kwa upande wa michezo. Nikamate gazeti Jamvi la Habari Sport ambapo laandika Pantev ni zaidi ya kocha mkuu Simba, lakini Folz bado wa moto, afunguka mapya huko Jangwani. Kamate gazeti la Wamachinga Sport ambayo limeandika mashabiki waomba Morocco ajiuzuru Star, lakini yao kurudi uwanjani dirisha dogo Yanga. Lakini pia Simba yaichapa Al Hilal ya Sudan 2-1 kirafiki. Na habari nyingine andikwa Misri ya fuzu kombe la dunia 2026. Nimalizie kwa upande wa gazeti la Majira michezo na burudani ambapo laandika Simba Queens JKT Queens kucheza fainali ngao ya jamii ni mechi ya kisasi. Lakini pia yaandika vipimo kuhusu jinsia kuanza rasmi ni 2026 2027 na kumalizia Simba yaichapa Al Hilal 2-1. Habari kamili kwa undani zaidi kupata ndani ya gazeti la Majira kwa upande wa michezo. Ni Ijumaa iliyotukuka na iliyo njema yenye tarehe 10 mwezi wa Oktoba 2025. Nikutakie Ijumaa karimu. Asante kwa kusikiliza na kufuatilia YouTube channel ya Nahodha Media TV. Nikukaribishe ndani ya vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pamoja na kushare. Kwa heri na asante.